Oh Baba,
Kusema nimeshikwa, lazima ujue ni majini yamenishika. Mama mwanzo alikuwa anaitwa nani? Simama. Simama. Mwanzo jina leo kwa baba na mama ni jina gani?
Nilikuwa naitwa Enesi.
Enesi. Enesi nani?
Enesi Jacob Ambilikile.
Yakobo nani? Ambilikile.
Ndio.
Okay, baadaye ukapewa jina gani?
Fatuma.
Fatuma nani?
Fatuma Jacob naitwa. Ila mume wangu anaitwa Ramadhani Jumbe
Fatuma. Fatuma Jacob.
Jacob.
Kwa hiyo ile nini? Enesi. Enesi ikavaliwa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo akaanza kuonekana Fatuma. Kwa hiyo huyu Fatuma akija na tabia zake, Fatuma anakuja na limeza jina la Enesi. Kutoka Jacobo kwenda Ramadhani. Ramadhani ni nafsi nayo inakuja inamvaa Jacobo. Kwa unakuta Jacobo kavaliwa, Enesi kavaliwa. Huwezi kumove. Eh? Wewe ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Fikiri Konzo, wakanibadilisha Adija
Ulikuwa unaitwa Fikiri Konzo, Silvester Konzo.
Konzo, Silvesta Konzo. Ndiyo.
Wakakupa
Adija Silvesta Konzo.
jina linaweza likavaliwa. Eh? Jina linaweza likavaliwa. Mtu akienda kwa mganga huwa anapeleka jina. Nini? Jina. Ndio maana wakati Yesu anawafundisha wanafunzi kusali, alisema Baba yetu uliye, jina lako. Aha. Unaona sala hii? Yesu anawafundisha wanafunzi kwamba jina linatakiwa litukuzwe. Sasa wewe unaweza ukapewa jina ambalo halina utukufu. Eh? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Eh? Anatakiwa kwanza alitukuze jina. Ebrania inasema hivi, amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirithi. Na nguvu zilizopo kwenye jina la Yesu pia ni kwa sababu jina hili ameirithi. Neno lisi maana yake toa kwa mwingine bakiwe la. Sasa huyu alikuwa anaitwa Fikiri, leo anaitwa Fatuma. Tayari amesharithi jina la Fatuma. Enes
Eh.
na Fatuma ni nafsi mbili.
Fatuma. Ndio.
Sio maana yake? Kama ni nafsi mbili, maana yake Enes ni jina na Fatuma ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Jina, mtu akienda kwa mganga anakupeleka jina, tunaomba jina lake. Kwa hiyo mganga anaweza akakuita Eliza, Eliza, iko nguvu inatumika yeye.
Na utatoka ndani utasema mbona nimeitwa? Hujawahi kusikia mtu anapita nje afu humjui? Ni kazi inafanyika mahali. Kuna watu wanakuita kwa ile nguvu ya uharibifu inapenya kwenye masikio. Then baadaye unajikuta unaitika. Ukiitika unaanza kuifuata sauti ilipokuitia. Unaonekana kwenye chungu. Anakwambia ndio huyo anayekusumbua. Anasema ndio huyo. Unataka tufanyeje? Yaani mimi hapa sitaki hata kumuona. Utamganga kashika kisu. Sadaka iko pale. Hatoi sadaka baada ya muujiza, anatoa sadaka kabla ya muujiza. Sadaka ya kuua. Kashika kisu au kashika sindano. Anakwambia shika hizi. Shika mwenye kisu, kwa sababu amekuuza na umejaa hasira. Unatamani kuua. Macho yako pa, maji yanabadilika damu. Yule kule kapigwa na kichomi. Jamani kichomi. Kichwa. Nini? Hapa pana nyundo, hapa pana nini? Mimi nataka tu afe kwa ugonjwa wa kichwa. Wanakutengenezea magonjwa kwako huko kwenye chungu, unaonekana mwili wako wote wanatengeneza pale. Tunataka awe na kidonda kimuue. Wewe una virusi vya ukimwi hapa mbele, atengeneza mwagie. Linyweshe ukimwi hilo. Tano mdomo. Nakuta mama huku nje una heshima, lakini kana kuvua nguo kwa mganga hata akili hana. Lakini kwa sababu amekuita kwenye chungu ana akili kuliko wewe. Tano mdomo. Tutachelewa. Haya, livua nguo hiyo. Unavua nguo. Unajua nini kinachotokea? Kule unaota unatumika. Mwite pepo anayeambukiza ukimwi. Vua nguo. Mama mwenyewe na digrii zako sawa. Pa pa, uko ofisini kwenye kiti cha kuzunguka, unavua nguo kwenye chumba. Alafu anakuja jini mwenye ukimwi, naye mtumie huyo. Kule unaota. Mimi naota usiku natumika. Wakati walikutengenezea kutumika pale. Anamaliza ndani ya siku mbili umeanza kichwa. Wanakupima hospitalini, dawa zile zile wenzako wanazokunywa zinawafanya wanakuwa fit. Wewe unaendelea kunywa, unaendelea kukauka kama mti, kama kuni iliyokauka. Maana kuni iliyokauka huwa haina mwendelezo, kama haijatumika inaoza. Madaktari nao wanashangaa, we mama, damu unayo nzuri, afu CD4 zako ziko vizuri, kwa nini unakunywa dawa hizi unaendelea kukauka? Na ulishapewa jibu la ukimwi. Hata tukija hapa tukikwambia toa sadaka ukimwi upone, sasa baadaye kidogo mhubiri. Wakati huko wamesha kutight, wamekufunga. Nisikilize, nimemwona mtu walikutumia hivi, tena yuko hapa, walikuita. Nisikilize, walikuita kwenye beseni, walipokuita wakafunga mikono yako uchumi. Yaani walipokuita ulienda, ilikuwa miaka 10 iliyopita. Ni ngapi? 2000? Naomba jawabu. 9 au na 10 haileti maana. 2010 ilikuwa ni tarehe 3 Januari, na hivi wako kuandaa kifungo kingine wiki hii. Walikuita ukaenda jinsi ulivyo, wakaambiana tufanye nini? Wakasema tumfunge tu uchumi wake. Pam, wakapiga tepu. Kwa hiyo wewe unachokipata hivi, mtu akifungwa mikono hivi anaweza kushika 500,000? Yaani umeng'ang'ana sana hapo utashika 100,000. Na ukiibana sana lazima utaiachia. Ni teknolojia za kichawi. Yesu alikuja afungue hiyo mikono iliyofungwa.
Alafu wakachagua tumfanyeje huyu, kaja sasa na anajifanya tena, anasema hehe, shoga yangu unajifanya unalinga siku zote, leo umepatikana mkononi ana kaniki. Tumfanyeje? Wanasema tumfunike tu asionekane. Watakuweka user busy marafiki wote wote mliokuwa mnafanya nao biashara watakugeuka. Kila utakachoshika hakitakwenda kwa sababu wamekufunika. Nisikilize, ni nyakati watu wanahitaji huduma ya mwonaji kuliko kipindi kingine chochote. Kwa hivyo unajua mtu wa kubomoa walivyotengeneza hakuna. Katokea NABII Mpanji. Mimi nakwambia tutapata vita ngumu kuliko tulikotokea, lakini tutashinda mara mbili ya kule tulikotoka. Kitumikia kwa muda wote kinakwenda kuisha kabla ya mwezi huu kuisha. Narudia tena, kila kifungo walichokufunga mama, kwako sikuoni wewe, namuona jini, wewe haupo. Na hii nimekwambia na ofisini,
Ndio.
Nimekwambia
Umeniambia mimi sio Jeni ila ni Maimuna.
huyu mama alivyokuja na alipokaa kwenye kiti ni watu wawili tofauti. Wakati anaingia ofisini, aliingia akiwa mweupe kweupe. Alipokaa kwenye kiti nikaanza kucheka. Sasa nikamwangalia, hivi ananitega au ili na mimi nitegue sasa? Lakini nikagundua sio yeye. Ndio maana nikamwambia wewe sio Jeni, wewe ni Maimuna, na Maimuna lazima atoke, Jeni aje.
Amina.
Inawezekana mama ananiangalia hapa kasali siku nyingi, si umeelewa? Mimi historia ya wewe kusali siku nyingi hainihusu. Ninachoangalia ni kukusaidia wewe. Sema amen. Nisikilize, nisikilize. Yaani kuniambia umeokoka wakati wa Kikwete mimi hainihusu. Mimi ninachoangalia ni shetani namna alivyokutenda hila na namna tunavyotakiwa kurudisha. Sasa leo lazima Jeni arudi. Alafu Jeni akirudi lazima Maimuna arudi alikotoka.
Amina, amina. Amina.
Unanielewa?
Amina.
Yaani Jeni akirudi maisha yako yatakuwa ya Jeni.
Amina.
Sasa hivi unaishi maisha ya Maimuna, maisha ya kutangatanga, maisha ya kuchukiwa, maisha ya mpaka wakati mwingine unafikiria hivi wanaojiua wanakosa gani?
Amina. Amina, amina. Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
Leo Jeni anarudi.
Amina.
Nasema leo Jeni anarudi.
Amina.
Mtu mmoja akaniambia, Nabii, mimi nimeokoka mwaka 80, nikamwambia nihusu. Lakini umetendwa ila wewe mwaka 82. Anambia sasa alitendeje ila? Ila nikamwambia ndio, ulitendwa ila. Wakati watu wengi leo wanaishi wameumia, shetani anacheka sana. Alafu watumishi tumekaa kurumbana sana. Leo tumelipa jeshi la polisi kazi kubwa, wakati sisi ilikuwa inatakiwa tusimame kuwasaidia polisi kazi, sababu uwizi ni roho. Lazima hii roho ya wizi ikomeshwe. Inakomeshweje? Hii roho itoke kwa watu, iwaachie watoto wetu.
Nimesema lazima Jeni arudi, Maimuna aondoke. Haleluya. Na wewe lazima Enesi simama. Lazima Enesi arudi, alafu nani? Fatuma na vifurushi vyake ataondoka. Unaishi maisha ya Fatuma, tunataka uishi maisha ya nani?
Ameni. Ya Enesi.
Enesiana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Enesiana ndilo jina ninaloliona limebeba baraka zako.
Amen.
Walikupa jina ambalo sio lako na halina vitu vyako, lina mikosi. Kwa lazima jina hilo liondoke, alafu aje ambaye Bwana amemkusudia. Sema amen mama, sema amina.
Ameni. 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 Ameni.
Kuna vitu vyako vinarudi saa hii.
Nashukuru.
Nasema kuna vitu vyako vinarudi wakati huu.
Nashukuru.
Nasema kuna vitu vyako vinarudi wakati huu.
Nashukuru.
Another mic. Hujawasha wewe baba Pita, acha utoto. Mama anajiuliza, hivi wanaojinyonga wana shida gani? Lakini mimi ninayemuona sio yeye. Namuona Maimuna ndio anatangulia. Manake pia Maimuna huwa anatangulia kuharibu vitu vyake. Unaweza ukawa umekopa na wenzio, Maimuna anatangulia kupeperusha pesa zako zote. Unakamata makopi tu, wenzako wanakuja kubeba vitu vyako vyote vya ndani kwa sababu sio wewe. Mimi naona kina mama namna ambavyo mnajishughulisha, lakini naona ambavyo shetani anawapiga chenga. Sikiliza. Mama anaenda kachukua maji madhabahuni moja. Mama achukua maji madhabahuni moja. Na nani mwingine? Mama pale, wewe mweupe nani? Njoo. Mama, huyu. Yes, njoo. Ah, mama huyu. Wewe njoo. Chukua maji moja. Fungulia hapo hapo juu. Fungulia hapo hapo juu. Fungulia hapo hapo juu. Fungulia hapo hapo juu. Fungulia juu. Fungulia maji. Yaani hivyo mnapofungua ndivyo majina yenu yalivyokuwa yamefungwa. Sasa mnayafungua.
Amina, amina. Amina.
Sikiliza, unaweza ukaitwa ukawekwa kwenye chupa, chupa ikafungwa, alafu wakaibeba wakaipeleka baharini ikatupwa. Yaani wanajua utatizo. Huyo binti anapofungua namtenganisha na jini. Anapofungua hayo maji namtenganisha na jini. Watu wengi wanahitaji msaada, lakini hawajui wapi pa kupata msaada. Hata kushika milioni kwenda sokoni kutafuta pesa ni shetani anakuja na kuishia roho ya uvivu na roho ya kuwaza kidogo, alafu anatengeneza mwanya mkubwa wa kutoa pesa. Ndani ya siku 5 pesa hakuna, unabaki juu ya mawe. Kuanzia sasa. Haleluya. Uchawi ni hesabu na uponyaji ni hesabu. Uchawi.